Haya.
Ay,
Haya, haya, haya.
ay, waye waye yo.
Haya. Thank you.
Mr. Speaker, Sir
And thank you, Mr. Speaker. Generali Abdullahi Yusufu Omosi Kababa, 1 hour.
Yusuf, 1 hour.
Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct. William Samoei Ruto, ulikuwa Mount Kenya ukapokewa
Na shangwe na nderemo.
na shangwe na nderemo.
Na nderemo.
Hata kama lori ya pombe ikianguka kwa area yako, kitu ya kwanza ndio usaidie lori. Number one, utasaidia nini? Pombe.
Eyawa.
So William Samoei Ruto, leo ilikuwa ni wewe, ulikuwa unakaribishwa,
Na amekaribishwa kabisa.
unakaribishwa, lakini Wakikuyu naye wamesema William Samoei Ruto naye no, wamekataa huyu jamaa, wanakupima. Kikuyu ni Kikuyu tu, na ni mzuri, Kikuyu mzuri kabisa kabisa kushinda Kikuyu zote ni ule mwenye ambaye amekufa na kaanza kunuka.
Eyawa.
Huyu ndio mzuri
Hata ule amezaliwa akiingilia nye.
nye
Ule nye ni mbaya.
kabisa zaidi.
Ni mbaya.
Huyu bado ni mbaya. William Samoei Ruto si ati wo hata wo Mount Kenya naye wakutaki. Mount Kenya naye wataki William Samoei Ruto.
Eyawa.
Leo naye walikukaribisha tu
Kama president.
kama president juu kuna kitu walikuwa wanataka tu yao ya siku hiyo,
Pesa.
5,000.
Walikuwa wanataka pesa.
pesa, yani bia, yani pesa ya siku hiyo.
Bia.
After William Samoei Ruto kutoka naye, William Samoei Ruto kutoka tu pap nyuma yao, Ruto must go.
Ruto must go.
Which means walikuwa na haja ya pesa, pesa.
Ya pesa.
Mada ingine ati mapasta inafaa walipe ushuru ama wasilipe. William Samoei Ruto, saiba bei, biashara mzuri yenye haina hasara, biashara mzuri yenye haina hasara ni kanisa.
Bila tax.
Eyawa.
Ukweli, ukitaka biashara mzuri yenye haina hasara ni kanisa.
Kuna Mkikuyu anahubiri tu kwa barabara na anapewa sadaka.
Mimi nakwambia ukweli, hapo kwa ndio mera.
Na hajaokoka.
Mr. Speaker, biashara yote mzuri kushinda biashara zote sahi ni kanisa. Jiulize ni kwa nini makanisa ni wengi. Kitambo tulikuwa tunaambiwa on Sunday tu peke yake ndio watu wanaenda kanisa. Sasa hii unapata on Sunday kanisa, Wednesday kanisa.
Mosa bana, hiyo ni Mosi.
Hizo sasa ni sadaka.
Asubuhi kila siku weekday
Oh, Friday kesha, Sunday kanisa.
Omosi jui.
saa 11 asubuhi
Uweze pata on Tuesday kwa kanisa. Hakuna anakuja kufanya nini? Hakuna pesa. Na hizi siku tatu zote unatoa sadaka.
na anapelekewa maunga hapo mpaka
Omosi unaendanga ile ya Uria.
So biashara mzuri Kenya saa hii ni kanisa.
Bwana Omosi unaendanga ile ya Uria. Unaendanga ile ya Uria. Unaendanga ile ya Uria.
Nimemaliza niongee.
Yes, nimemaliza.
It's okay. Sio kupenda kwake.
ajui.
Sio kupenda kwa huo jamaa. William Samoei Ruto, Wakenya wako na stress. Kwa nyumba moja, bwana akona stress, bibi stress, na kwa bahati mbaya mpate mimba, mzae mtoto.
Stress.
Kwa hizi serikali ya William Samoei Ruto utapata watoto hii miaka yao watoto watakuwa wenda wazimu, itakuwa wengi. Hao ni wale watoto ukwambia endea sukuma, Anakuja na mugoka. Yu baba yake akona stress. Mama. Yes. Wewe na akili yako. Mtoto atakuwa kuna akili kweli? Hakuna.
Mpaka shosho yake.
Stress. So mapasta mnakula vizuri. Na hiyo ni bahati yenu, kuleni.
Ati wanasema muwabali.
Danganyeni wageni.
Wabali anahosho.
Bro padi omera. Mapasta danganyeni danga. Mapasta danganyaneni.
Udanganyane.
Hivyo hivyo hivyo. Hivyo.
Mapasta danganyana. Mapasta danganyana.
Danganyaneni, danganyaneni. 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 Danganyaneni huko. Walafu ongeze huko.
Danganyaneni uko. Wakenya sio wajinga, na hii nakwambia free. Oh, mapasta, mapade. Kusema tu kweli.
Wakaren.
Mapasta.
Wakaren.
Mapasta wanakula vizuri. Hata pasta anakaa tu hivi kwa kanisa. Anaimba.
Wakaren.
Ati Biblia inasema fungua Emmanuel chapter 6 verses 1 inasema toa sadaka. Wewe na ujinga yako ndogo unatoa. Ati sadaka inaenda kwa Mungu.
Kwani nataka kwa Mungu hiyo sadaka?
O mapasta, sasa biashara mzuri yenye haina hasara, fungua kanisa. Na hata mimi nitafungua kanisa yangu.
Eyawa.
Juu ya hiyo kanisa haina hasara. Ni faida tu peke yake. Unapata mama anang'ang'ana kufua. Libran anapelekea pasta. Ananiambia sasa garagara gu gu gu. Na ati pasta ameongea Kilatini. Eno akili ndogo ati hiyo ni ukweli. Pesa imefua na anapea pasta. Hapo nimetoka. Wacha nikuje kwa 2027. 2027 oni hiyo hiyo tu. Si uchawi, ni maombi.
Ni maombi.
Na hiyo hiyo tu ni mzigo yenu. Nyinyi ndio mleta hapa, nyinyi ndio mleta duniani. Raila akataa. Mkasema Eri William Samoei Ruto Bro party.
Ati Raila ni mogoroki. Pande.
Eri William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Sisi hakuna kitu Ruto anatusaidia nayo.
Eyawa.
Kitu tu tunataka tu Raila aliuza sera yake. Ruto akauza sera zake. Raila akasema atakupea 6,000. Kazi yako ni kuzaa tu. Bibi yako na 6,000, wewe 6,000. 12,000 nyumba moja. Wewe naenda kili ndogo, Ruto akwambia atakupea 500. Asla. Sikia venye Ruto anakuita, ati wewe ni asla. Ukiona serikali inadharau watu. Ati wewe ni asla. Asla. Mimi sasa na usiwahi niita mimi asla tena.
Mpaka mtu ako na ploti anakopesha 500.
Mimi sio asla. Ruto, mimi sio asla.
Eyawa.
2027. Najua baba naye si mtu wa kulose. Raila anapiga hesabu zake.
Anachora.
Anachora, anakaa chini.
Anachora.
Baba anaangalia.
Baba anachora.
Baba anaangalia.
Anachora.
Jakom Amolo baba hawezi lose.
One pig. Chor. One pig.
Hata 2027 bado atafanya nini? Ata lose.
Eyawa.
Asimame, asisimame, atakuwa sawa tu, atakuwa namba 2.
Bado ni hii.
Na ukitaka kujua Kenya ni wajinga, William Samoei Ruto juzi kwa Afrika mzima Ruto ndiye alikuwa namba last two, last two. Yaani ena alikuwa mwisho ya mwisho ya mwisho ya mtu mmoja.
Kama Manchester.
Na Wakenya wa complain ati kwa nini Ruto ndiye angepewa mwisho kabisa, akuwe namba last, atakuna kitu yenye afanya. Sasa hii Wakenya wanateseka, school fees imepanda, watoto waendi shuleni, vitu zimepanda, lakini serikali iangalii.
Eyawa.
Tunaitwa hustler. Nasikia jina yetu, sikia venye hao tunaita. Unaitwa nani wewe?
Watu waka Fabrice.
Yeye pia ako Nairobi na kuna familia, na yeye ndio tegemeo kwao, na yeye ndio tegemeo
Na wananitegemea.
na wanamtegemea, na yeye ndiye ako hivi
Lakini nawapanga.
na anawapanga.
Nawapanga.
Na je, akizaa mtoto? Oh, Nairobi ni mzuri. Nairobi ni 047. Usiwahi ulize mtu ati umeamukaje, hapana. Nairobi ni hai hai peke yake.
Morning.
Morning, morning to you kende.
Morning.
Ok idhi school leng mondo. Ija thirita mwana. Jana ija class nuru. Nikimalizia, ningependa kuambia Wakenya hivi.
Adwa chwado au
Wakenya, imefika wakati tuangalie mbele. Tuache ukabila, tuache ujinga na fitina mingi. Hawa wanasiasa wote ni wetu wenye wametengeneza, wako na familia yao na wako na marafiki yao. Sisi ni namba 1 million. Yaani ndio wewe usaidike, familia ya kwao, kwa kina bibi yake, kwa kina nyanya yake, kwa kina bibi ya bibi yake, kwa kisuso yake mbali. Kitambo wewe ufikiwe, atakuwa amemaliza term zake tano anaenda nyumbani. Baba yetu Honorable Raila Amolo Odinga, baba Jakom, ukisema left ni left, ni right,
Left, right, back.
back to front ni front tu bado. Lakini imefika wakati mavijana pia, sisi pia tupewe haki yetu.
Eyawa.
Imefika pia wazee, mumekula wazee mumekula ya kutosa. Baba, wacha pia vijana pia wakule.
Kwani unasimama?
Sahi mambo ya stima Opiyo Wandayi. Na kama wewe ni Mjaluo usikwe, tafadhali soma tu stima peke yake, utapata kazi. Na after 5 years tutaulizwa pia Wandayi, ulikuwa kwa serikali William Samoei Ruto, umeandika wangapi kazi? Tutauliza Mbadi, mumekuwa kwa serikali.
Oparanya
Oparanya ni ya Mluya, ni mtu wa Western. Western hao wamuulize amefanya nini, ameletea nini? Sasa hii Raila Amolo Odinga ana support William Samoei Ruto.
na Joho.
Hakuna kitu Ruto anafanya, Ruto anatufanyia. Tunampenda tu hivyo. Baba amefanya nini? Baba amefanya nini? Amependa. Wakenya nao wanaumia. Na sisi tulisema kitu inafanya Raila Amolo Odinga acheke. Tuko sawa. Anataka tununua unga 1000.
Eyawa.
Tumekubali.
Tumetega. Lakini mimi pia nimeshinda Raila. Raila kuna bibi moja, mimi niko na bibi wawili. Which means budget yangu ya kila siku ni mingi ya kushinda ya Raila. Ukweli yenye iko. Si Raila kuna bibi moja ila peke yake. Mimi almost 1 hour nina bibi ngapi? Wawili. Budget yangu ni kubwa kushinda ya Raila Odinga, lakini sina kazi. Raila hatuna kazi.
Yawa.
Tumewasupport. Hata nyinyi simameni na sisi. Andikeni watu wetu kati. Kumbeni, kumbukeni watu wa JACARANDA wakati wa maandamano tulikuwa namba 1. Mbona ikifika masaa JACARANDA pia isaidike? Hatusaidiki. Why? Masaa ya maandamano tunatakikana. Tunapigiwa simu. Omosh, mko wapi? Gari, leteni gari.
Tuko hapa Bisenta.
Basi ya kwanza inaenda. Babu anapanga. Imefika pia Babu Owino pia apewe yake. Ati babu ni mdogo.
Yawa.
Babu kuna watoto watatu. Na babu ni mdogo tu. Which means sisi watu wa Embakasi East sisi ni wajinga. Tulichagua MP mdogo. Watu wa ODM, ODM ni party yetu tunaipenda sana. Lakini unaweza kuwa umekaa ODM sana na kuna kitu umefanya.
Yawa.
Lakini umekuja ODM juzi, umefanya nini? Umefanya kitu. Baba Raila Amolo Odinga, tunasema pole kwa bodyguard yako
Tunaomboleza
mwenye alikufa. Tuko kwa maombolezi sisi watu wa ODM kwa maombolezi ya bodyguard ya Raila Amolo Odinga.
ya bodyguard ya baba.
Alianza kukuwa bodyguard in 1990 kama sijazaliwa, na akakuwa bodyguard mpaka nikakuwa na meno 32 hadi nikaoa.
Haiwezi sema kwa ushuhuda.
So sisi kama watu wa ODM tuko kwa maombolezi. UDA msimame na sisi. Wiper msimame na sisi. Wajakoba Luchiri, tingiza miti. Hui Salase.
Naongea mambo salasi hapa wewe.
Ongea.
Asante sana.
Mamara.